Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba imempendeza tumefika salama katika siku ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya kurejesha fomu kwa ajili ya zoezi la kugombea udiwani kata ya Mtakuja. La pili, nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwanza kwa kuniteua kuwa mgombea, lakini pia niwashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ambao walinipigia kura kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Leo tuko kwenye safari ya kwanza kwa maana ya kurejesha fomu, tayari tumesharejesha na sasa tunajiandaa baada ya kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepitia taratibu zao zote na hatimaye watakapokuwa wameonyesha kwamba tumekidhi matakwa ya kisheria ya uchaguzi, sasa tutatoka nje kwa ajili ya kuonana na wananchi, kuwaomba kura, lakini tunayo mambo mengi ya kufanya katika kata yetu ya Mtakuja. Jambo la kwanza, miaka mitano iliyopita kwa bahati nzuri nilikuwa pia ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi na nishukuru wananchi wa kata ya Mtakuja kwa kuwa na imani na mimi. Tumefanya mambo mengi, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba imempendeza tumefika salama katika siku ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya kurejesha fomu kwa ajili ya zoezi la kugombea udiwani kata ya Mtakuja. La pili, nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwanza kwa kuniteua kuwa mgombea, lakini pia niwashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ambao walinipigia kura kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Leo tuko kwenye safari ya kwanza kwa maana ya kurejesha fomu, tayari tumesharejesha na sasa tunajiandaa baada ya kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepitia taratibu zao zote na hatimaye watakapokuwa wameonyesha kwamba tumekidhi matakwa ya kisheria ya uchaguzi, sasa tutatoka nje kwa ajili ya kuonana na wananchi, kuwaomba kura, lakini tunayo mambo mengi ya kufanya katika kata yetu ya Mtakuja. Jambo la kwanza, miaka mitano iliyopita kwa bahati nzuri nilikuwa pia ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi na nishukuru wananchi wa kata ya Mtakuja kwa kuwa na imani na mimi. Tumefanya mambo mengi, tumetengeneza mabarabara katika sekta ya afya tumefanya vizuri, kwenye miundombinu ya elimu msingi na sekondari tumefanya vizuri, lakini yako mambo mawili makubwa ambayo lazima tuendelee nayo katika miaka mitano ijayo. Jambo la kwanza, tunatambua umeme sasa umefika kwenye maeneo yetu ya kata ya Mtakuja, lakini baadhi ya wananchi bado umeme haujawafikia. Hiyo ni moja ya kipaumbele ambacho tunaenda nacho kufanyia kazi kwa miaka yetu mitano ijayo. Jambo la pili ni swala la maji. Ni ukweli usiofichika kwamba katika eneo kubwa la kata yetu bado wananchi wana shida ya uhitaji wa maji. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, na kwa bahati nzuri sana katika matenki mawili yaliyojengwa katika mji wetu wa Geita, tenki moja limejengwa katika kata yetu ya Mtakuja, tenki ambalo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita milioni 2. Ni tenki la maji ambayo tunatarajia wakati wowote ndani ya miaka hii miwili ijayo maji yale yatakwenda kusambaa katika kata nzima ya Mtakuja. Kwa hiyo kipaumbele chetu kikubwa ni vitu viwili, umeme na maji. Nimezungumza swala la elimu, tumekwisha fanya vizuri zaidi. Swala la miundombinu ya barabara, tunaendelea kuboresha barabara zetu. Matamanio ya wananchi wa kata ya Mtakuja ni kuona kwamba sasa tunatoka kwenye barabara za vumbi tuingie kwenye barabara za lami. Ninatambua iko mitaa ambayo tayari barabara za lami zimekwishaanza kujengwa na zinaendelea kujengwa kwenye baadhi ya maeneo. Lakini matarajio na matumaini yetu ni kwamba tutaendelea kuboresha vizuri zaidi miundombinu ya barabara zetu. Baada ya hayo machache, niseme ninawashukuru sana kwa mara nyingine wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini kupeperusha bendera hii katika kata yetu ya Mtakuja. Kwanza, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekwisha weka utaratibu mzuri kupitia halmashauri zetu za manispaa kutoa mikopo katika makundi matatu: kundi la kina mama, kundi la vijana na kundi la wenye ulemavu. Ninafurahi kusikia kwamba wapo watu ambao katika makundi hayo matatu wameanza kujitokeza kuchukua mikopo. Na mimi nataka niwahakikishie katika swala la mikopo, pale ambapo kikundi chote cha kutoka katika kata ya Mtakuja kitakapokuwa kimekidhi matakwa ya mikopo, mimi niko tayari kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na wanapata mkopo.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa kuwashukuru Tarehe ya leo, tarehe 27, hata Mungu ameishuhudia kwa maandamano yaliyofanyika kwa ajili ya kurejesha fomu. Ndugu zangu, nilikuwa na vijana wanne, lakini mpaka sasa hivi wengine tuliwaambia watulie, bado huyu tunamdai maendeleo aliyoahidi. Alisema atatuletea maji, atashughulikia swala la umeme, na kweli kwa yale mengine yote ametimiza, amebakiza mawili na nyongeza ya kuona kwamba kata ya Mtakuja tunafaa na sisi kutembea kwenye mabarabara ya lami, na kweli ameyasema. Mimi niombe kwa yeyote yule aliyeshawishika kutoka sijui mbali sijui nchi mbili kutoka kata ya Mtakuja akaone aje atubipu, sisi hatubipiwi, tutampigia tarehe ya uchaguzi. Katiba tunaijua na tumeisoma na tukaielewa. Asante kwa kanuni iliyotekelezwa.
Mgombea tuliye naye ni Morandi, hakuna mwingine kata ya Mtakuja. Wale wote ambao walikuwa timu Elibariki tunaunga mkono kurudi kwa Morandi, hatuna mwingine. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa na mapenzi mema na kambi zingine kwa nafasi ya mbunge, tunarudi kwa Waja.